Usinichukie mimi na wewe tu. E bana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio? Pamoja sana Shino, wasalimie Mwanza. Ni mwenye sauti tamu iso pilipili, watu wana kilikili. Kisuka ngoma watu hucheza wawili wili.
Kuna ngoma hiyo na kuna ngoma pia ya chama. Sasa kama nimekosa chochote nisiongee. Mimi hata niite tu niambie bana shika buku, inatosha. Nasema nimelipwa. Yale malipo nitagawanya. 500 nitaipeka kwenye familia, 500 nitabaki nayo, mimi nitanunua hata Big G nitatafuna. Nitasema asante nimepata. Sasa nisiongee ukweli. Aya, leo na kesho nimepata tatizo, nimesimama hapa, naomba msaada. Watu watasema nini? H Baba ulifanya ngoma kubwa, nyewe wenyewe mtaanza. Ulifanya ngoma kubwa sana, ilivunja rekodi zote, ulipiga hela sana. Kumbe maskini Mungu sina chochote. Yaani amini ule ukubwa wote wa ile kazi. Mimi sikufanyiwa maandalizi yoyote. Sasa fedha natoa wapi?
Kwa maana Harmonize hana pesa.
Umeniuliza swali ndio nakujibu. Mimi nilivaa nguo ya mcheza show anaitwa Zungu. Yuko mle dansa mweupe. Kauliza wale wacheza show, suruali yake nyeupe ndio nimevaa mimi. Yeye kajiandaa, kaisha jishonesha zile nguo zake zote nini za draft draft, nyuma background amedesign kabisa draft draft. Mimi naenda pale, mimi nimeenda pale na familia yangu. Uweze amini. Muulize Flora atakwambia. Nilikuwa na watoto wangu siku hiyo. Siku ya video niko na watoto wangu. Nafika za jamani nguo, anambia swala nguo bana wewe utajijua mwenyewe. Wimbo mkubwa. Awilo kapewa fedha, ameenda sasa amejiandaa. Mimi hakuna kitu. Asa, usiwe mkweli. Nikavaa suruali ile, uzuri tu na t-shirt nyeupe. Ndio nikakaa pale kwenye Attitude. Lakini angalia wao walikuwa wamepiga makoti, wamefanya nini, wamejiandaa. Mimi hakuna kitu. Lengo lote ni kwamba tusifanye maandalizi ya H Baba. Sasa kama haufanyi maandalizi ya H Baba, una maana gani? Ukubwa upo hivyo, ukubwa kuwa mkubwa pia wape na wenzio wawe wakubwa. Sasa mimi nikivaa vizuri na wewe ndio sifa kubwa. Kwa hiyo mimi kile sikukipenda. Na uzuri siongei kwa kujificha sababu ule dansa yupo, nilivaa suruali yake na nimemvua, yani hata kucheza pale huwezi amini maskini na Mungu. Kwa sababu ile suruali aliyovaa yeye ndio uniform pale. Mimi ndo nikamvua. Sasa niambie, ni haki au ni sawa? Haya, wimbo tena unatoka unafanya vizuri, usinipe chochote kweli? Lile uno lote lile. Yaani najituma pale, baba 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 baba. Tena bure. Ah jamani, tuweni na huruma jamani. Tuweni na huruma bana jamani. Huyu ni kati ya waandishi wa habari ambaye alikuwa ananifuata, anajua mimi naishije. Ushaelewa? Mimi nilikuwa naishi kwa pesa yangu mwenyewe. Mimi nikija dada milioni 20 inaisha. Narudi tena Mwanza na biashara zangu kule za magari. Nauza tena gari, nakuja tena. Napambana, kelele utazisikia chibaba baba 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 chibaba. Hapo na hela mfukoni zikisha narudi tena Mwanza. Kwa hiyo nakuja kumbalance ndugu yangu. Ushaelewa? Na lengo la ule wimbo Attitude ni yeye. Kakaangu, mimi na wewe kwa heshima tumekaa muda mrefu. Sasa ni zamu yako. Ogopa hiyo kauli. Sasa ni zamu yako na kutoa na wewe ufanye maisha yako. Alhamdulillah, jambo wa nikaambia sasa huu wimbo unaenda kuwa mkubwa. Hapa cha kufanya tumuongeze Awilo. Awilo chap kazama.
Awilo wewe ndio ulisuggest.
Sio nikuonyeshe paka huku tunavyowasiliana mimi na Awilo. Kwanza mara ya kwanza kama tunakumbuka Harmonize aisha kumpost Awilo akasema Awilo atafanya kazi na H Baba. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Baada ya hapo mimi nikamwambia sasa Awilo yupo. Awilo alikuwa ameshakuja. Awilo ana manager yake anaitwa Rio. Ni mshikaji wangu ambaye anaishi London. Aishakuja sasa hivi yupo pia. Tukaongea naye fresh fresh. Tumefanya kazi, tumemaliza fresh. Sasa mimi na yeye ndo tumebakia. Na yeye hakuamini kama ngoma itafanya vizuri. Mimi nikamwambia hii ni Afropop, itafanya vizuri. Ilivyovunja rekodi zote sasa. Mimi sina neno. Maskini Mungu, mimi ahadi nilizopewa zile, mimi nasubiri, nimekaa zangu kimya. Huwezi amini. Akaja promoter mmoja bana katoka Marekani bana, H Baba bana, kuna show nini na nini na nini na nini hivyo. Harmonize H Baba tour Marekani sababu ya Attitude. Fresh, jamaa ka play kila kitu kamaliza. H Baba passport chap chap kila kitu fresh. Mambo yote yako sawa. Jamaa kasafiri akarudi Marekani, anasubiri sasa apokee wasanii wake.
H Baba yupo, amewekwa mtu mwingine. Sasa hebu niambie, wewe unanipenda? Tuongee sasa ule kiubinadamu sasa, ni kila kitu kiko tayari. Mimi nishaaga mpaka nyumbani Mwanza. Nimeaga tayari, begi nimebeba, pasipoti ninayo tayari, kila kitu ninacho. Jamaa kaishaondoka, kila kitu kinaendelea vizuri. Umenikata jina, umemweka mtu mwingine. Show ya miezi mitatu. Alafu unarudi unanichekea, brother, huo ni unafiki. Kabisa, I swear to God, huo ni unafiki. Mimi nilivumilia sababu ya heshima. Huo ni unafiki. Usiniletee unafiki mimi kwa sababu mimi yale ni maisha yangu. Umenipromise. Na jamaa aliyekuja kaja, mimi nimetembea sana yule mshikaji. Mpaka Kigoma nimeenda naye yule mshikaji. Anaitwa DJ Storm. Naongea naye mipango mizuri tu, kila kitu kiko bana, hichi wewe njoo kule, afu kuna nafasi zingine 1 2 3 4 5 hivyo. Kata jina. Alafu unasema wewe unanipenda mimi. Unanipendea kwenye nini? Unataka kunitumia alafu baadaye unitupe pembeni. Ndio maana ukiona nguvu kubwa ikahamia kwa Mwijaku. Hapa tumzime H Baba hapa, hapa tumzime H Baba. Yaani hapa H Baba tumzime kwa sababu ya ngoma ya attitude. Yaani issue ni attitude tu. Yaani kichwa hata matatizo yote ni attitude. Tumzime H Baba. Mwijaku njoo sikiliza. Fanya 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Mwijaku naye H Baba we. Usiishi hivyo. Mimi napigania haki yangu sababu mimi na watoto. Leo unaweza kuzichukulia poa, lakini mimi usifikirie labda ndugu zangu watapenda lile au watu wangu wa karibu watakubaliana na hilo. Mimi ndio nimechukulia tu poa, ngasema bana hakuna shida. Taslim plus cargo waishalipa, haina shida. Kule Wasafi Bet washalipa basi. Lakini kiukweli kiubinadamu huwezi kumfanyia mtu hicho. Alafu ukikaa kwenye kamera unaongea maneno mazuri sana. Yaani ya busara, wanajua mimi naishi na watu vizuri, nawaheshimu sana, kaka zangu akina H Baba. No. Usiongee kaka zako akina H Baba. Kwanza hata ile siku anamzungumzia Dully, kiukweli mimi sikujisikia vizuri. Airport. Oh, Dully alikuwa anaomba sijui nauli, sijui namtumia, sijui kushuti video, sijui nikamtumia 150,000. Ni vitu vya kuzungumza. Kwa heshima ya Dully. Dully ni mwasisi wa Bongo Flava. Dully ana heshima yake. Mimi mwenyewe nimetoka Mwanza kwa sababu ya Dully. Yaani Dully ametuhamasisha sisi mpaka tumekuwa kina H Baba. Inabidi tumheshimu. Unajua watu wajue H Baba ni wa zamani sana. Mimi nimekuja na tusu. Mimi nilifika tu nikatusua. Baba wewe kelele.
Ukiwa bado mdogo.
Mwendo. Nikiwa bado mdogo. Wakati wanaangalia ukiwa mdogo na mimi kwa mdogo. Kwa sasa hiyo nataka tuniwaambie tu kwenye maisha tusiishi kinafiki, tuheshimu hivi vitu na umheshimu mtu wako wa karibu, sio kwa roho mbaya. Mimi kiroho safi tu. Sikuwa na tatizo naye. Lakini nilivyoona bwana Mwijaku ananiataki kuzungumzia na familia yangu. Mimi ukitaka kugombana mimi, zungumzia familia yangu. Umenitibua kila kitu. Wewe mzungumzie H Baba. Alafu basi nipe basi hizo hela basi hata nione. Da mimi kwa naishi wapi? Mimi da naruka ruka, mimi sina pa kukaa da. Kwa sababu mimi naishi Mwanza. Mimi kwetu Mwanza naishi Mwanza. Mimi da sina pa kukaa, naruka ruka. Haya, unanipenda. Si ungenipa hata nyumba nikae. Unamkubali H Baba basi si ungempa maisha mazuri. Mimi napanda boda boda, wewe unanipita na gari. Hii, alafu unasema eti ndugu yangu jembe langu unanipiganie hilo jembe. Wapi na wapi ndugu yangu? Haipendezi. Yaani haipendezi. Mtu anayekupigania maisha yako na wewe mpiganie. Usimlaze, mpiganie. Sasa wewe unajiangalia wewe. Alafu mimi naangaliwa na nani? Na mimi ndo napigana kuhusu wewe. Hebu niambie. Haileti maana ndugu zangu. Hata kama wewe kuna mapambano unampigania mtu anatakiwa akuheshimu pia. Ndio maana unaona Diamond anamheshimu sana Baba Levo, anampa nafasi na fursa pia. Mwijaku pia yuko WCB.
Tuweke sawa, tuweke clear.
Yuko WCB.
Okay, sawa.
Tuweke kwanza clear hiyo ya Mwijaku kwa WCB.
Mwijaku yuko WCB.
How?
Si unamuona kwani yuko wapi Mwijaku? Ni balozi wa Wasafi Bet. Lakini pili yuko WCB. Kama yeye ni balozi angekuwa anasubiri matukio tu ya balozi. Wamekuja Mwanza kufika yeye ndo karukia kwenye gari kuingia. Kama hamtaki Diamond si angepita pembeni akaenda tu akatulia hotelini. Alafu anasema huyu ndio tajiri, huyu ndio tajiri. Sasa kuna nini kingine?
Watu wanaamini kwamba Mwijaku bado yuko Konde Gang ama yuko Konde Gang miezi saba.
Hawezi kuwa kule. Anammaliza tu ndugu yake. Anammaliza tu ndugu yake. Yaani pale Konde Gang mimi ndio kwa jembe la mwisho. Huo ndio kweli. Yule ni mnafiki, anammaliza ndugu yake. Anammaliza ndugu yake. Mimi nakwambia, I swear to God.
Anamaliza kivipi?
Anammaliza.
Kivipi yani?
Ah, wewe kila sehemu upo.
Anampoteza.
Hakunaga binadamu wa hivyo. Huwezi, yani wewe tu uko Yanga, uko Simba, uko Azam, uko wapi? Hakuna shabiki wa hivyo.
Kwa sababu anatoa maneno kuondoka.
Ndugu, hakuna shabiki wa hivyo. Lazima uwe mnafiki tu.
Mimi niko na Simba, siendi kokote na uning'oi tena.
Usinichukie mimi na wewe tu. E bana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio? Pamoja sana Shino, wasalimie Mwanza. Ni mwenye sote tamu iso pilipili, watu wana kilikili. Kisuka ngoma watu hucheza wawiliwili.